Masudi ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa shehia ya Lembani pamoja na Utaani huko katika kijiji cha Kifumbikai wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba wakati walipokuwa wakijadili kuanzishwa kwa ulinzi shirikishi.
Lazima tuende kwa heshima. Sisi ni Waislamu, hatuwezi tukafuata watu wengine. Kwa hiyo hilo naliomba yoyote, tunaweka kikao hichi, tukija tukiamirisha polisi jamii, mtu akija akimtukana mtu antia ndani kwanza akapumzike, sijui tuko pamoja, alafu atafuata mengine wapiganaji. Hilo swala lisije likaachiwa, kwa sababu hatutaki uovu, uovu wa aina.
Akizungumza kwa niaba ya wazazi waliofika katika kikao hicho, ndugu Ikibari Shaibu amesema kuanzishwa kwa ulinzi shirikishi imewapa faraja, ila kuna baadhi ya changamoto zinarejesha nyuma katika harakati zao.
Kuna vijana walikwenda wakavunja pahali, wakachukua kuku, wakachukua makaa, na kwa bahati nzuri akakamatwa mmoja na mzigo wa makaa akaurejesha kwa wahusika. Lakini baada ya kuripotiwa polisi, ikaletwa barua kwa sheha, wale vijana waripoti polisi. Na kwa bahati yule mmoja akarejesha makaa polo moja, lakini akasema kuku sikuwachukua mimi, kuku kuwachukua fulani. Yaani akamtaja huyo mwizi. Na baada ya kusha kumtaja, walipokwenda askari yule, akaenda yule kijana polisi siku hiyo, akasema kuku ni kweli ninao mimi na nitawarejesha. Sasa pale polisi alipewa dhamana ya kuwarejesha, lakini wale kuku hakuwarejesha na mpaka leo halikuonekana lililotendeka. Sasa niseme kwamba sisi tutapoteza nguvu zetu au usingizi wetu, tutaacha vitanda vyetu, lakini tukisema ukweli, kuna mambo mengine yanayotendeka pale yanakuwa kidogo yanaturudisha nyuma.
Kwa upande wake, msaidizi mratibu wa jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, Inspekta Makame Ali Makame, ameitaka jamii kutoa elimu kwa watu waovu ili kuepuka vitendo vya uvunjifu wa amani katika shehia yao.
Nasema kwamba hichi kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho kitakuwa kimewekwa, kitakachoundwa, kisiende mbali kwenda kukamata, kwa maana kuna matukio kalisema hapa mratibu wa wilaya, tuna proactive measure and reactive measure. Tunakinga matatizo baada ya kutokea, lakini tunakinga matatizo kabla ya kutokea. Na hii kabla ya kutokea ndio iliyo bora. Kabla ya kutokea, jambo gani ambalo linaweza likasaidia? Ni utoaji wa elimu, kwa sababu wale kama hawajapata elimu, kila siku wale watakufanya nini? Lakini na elimu hiyo sio kwamba lazima twende hata mtu mmoja mmoja
tunaweza tukakaa naye hichi kikundi kikawa jukumu lake moja ni hilo.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.